Tanasha Donna Oketch anazidi kufurahisha wengi kwa namna ambavyo anajitahidi kweli kweli kumpatia muda mtoto wake, ama anajitahidi kuandaa muda kwa ajili ya mtoto wake. Imekuwa ni kitu kigumu sana kwa wazazi wengi sana hapa Bongo, na imekuwa na watu wengi sana wanatoa karipio. Of course ubize ni sawa, kutafuta ni sawa, lakini jitahidi vile vile hata mtoto wako some days aweze kupata muda. Hakikisha hakuna siku ambayo unaacha kuonana na mtoto wako, hata kama kwa dakika ngapi tu. Kuna wazazi wengine jamani, wanaondoka watoto wamelala, wanarudi watoto wamelala, watoto mpaka wanawazoea mahouse girl ama mahouse boy ama tu watu wengine kwenye ile nyumba, lakini wazazi imekuwa ni kitu kigumu kweli kweli, yani kiasi cha kwamba mpaka mtoto anapokuwa na mzazi anakuwa hamfurahii, yani yuko tayari kukaa na dada, yani furaha yake ni kumuona dada yuko mbele yake kuliko mama ama baba. Ni kitu ambacho kweli kabisa watoto wengi sana wanakipitia, lakini Tanasha Donna amekuwa hata mtoto wake akimuona anafurahi kuwa naye. Na ukiona mtoto anafurahi kukuona wewe mzazi ama kuwa karibu na wewe, basi jua kwamba kuna vitu vizuri sana ambavyo anaviona bana mkiwa wote. Haijalishi huyo mtoto anakuwa mbali na wewe kwa muda mrefu. Kwa mfano, Tanasha Donna ni mchakalikaji, tunajua ni mtu ambaye watu wengi sana pia wamekuwa wakimsifia kwa sababu hawakutegemea kama Tanasha ingekuwa ni mtu wa hivi. Sababu wengi walikuwa wakifikiria kwamba ni jobless, walikuwa wakimfikiria kwamba ni mtu ambaye yani ni mvivu mvivu tu, si mtu wa kujishughulisha. Na hata alivyokuwa kwenye familia ya Diamond Platnumz, vingi sana tulikuwa tukivisikia juu ya tabia zake hizo kwamba hamfulii Diamond, hampikii nini, yani yeye kucha tu rembo rembo na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana wengi wakawa na wasiwasi pia hata Tanasha Donna alivyoondoka kule, akaondoka na mtoto. Ukizingatia Tanasha unajua haishi na mama yake mzazi. Wengi walifikiriaga kwamba pengine anaamini kwamba ataenda kusaidiwa kulelewa na bibi, yani mtoto ataenda kulelewa na bibi ambaye ni mama wa Tanasha. Lakini nikashangaa siku ile Tanasha anajaribu kutuambia kwamba ati bibi yake wa huyu mtoto hajaonana naye for takriban mwaka. Unafahamu tangu kuzaliwa, of course alisema tangu kuzaliwa hawajawahi kuonana. Kwa hiyo ilikuwa kwenye birthday iliyopita ile ndo aweze kuonana naye. Tanasha Donna haishi na mama yake, mama yake anaishi katika nchi nyingine kabisa huko. Kwa hiyo ilikuwa kwenye birthday iliyopita ya mwezi wa 10 ndio mama aweze kwenda Kenya kwa ajili ya birthday party, lakini hakuweza kwenda. Kwa hiyo Tanasha Donna ni kwamba alikomaa yeye mwenyewe, alihakikisha anafanya kazi, lakini vile vile anampatia muda mtoto wake ama anatenga muda kuwa na mtoto wake, na ndicho kilichosababisha hata Naseeb Junior aweze kuwa vile vile na mapenzi na Tanasha Donna. Lakini Nasibu vile vile amekuwa ni katoto ambako kana tabia nzuri pia. Yaani Tanasha Donna hakuweza kumpandikiza mtoto chuki. Nasibu ni mtoto ambaye anacheka na kila mtu, ni mtoto ambaye bila shaka sio mlizi, ni mtoto ambaye unamuona kila muda ana furaha. Kwa kuna vijitabia vizuri ambavyo Tanasha Donna pia amevipandikiza kwa mtoto wake. Sasa watu wanajiuliza, hivi kweli Diamond hatamani kuwa karibu na huyu mtoto, hatamani kukaa na huyu mtoto, yani kuwa karibu naye kwa namna ambavyo watu wanavyomsifia huyu mtoto bana. Kwa namna ambavyo watu wanamwambia ni mtoto ambaye anafanana naye, basi angemchukua tu hata Diamond aweze kukaa na mtoto mmoja kule, hata kama watoto wa Zari anashindwa kukaa nao, basi amchukue hata Naseeb Junior. Na maana hatamani namna ambavyo anasifiwa kwamba wanafanana, namna ambavyo nini. Yaani watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Of course nayasema haya yote ni mara tu baada ya kumuona Tanasha Donna akiwa na mtoto wake kwa mara nyingine tena. Haijalishi ni mtu ambaye anafanya kazi za kusafiri sana. Tanasha Donna ukijaribu kumfuatilia sasa hivi ni mtu ambaye anasafiri sana. Kama sasa hivi ameposti video akiwa na mtoto wake, lakini baadaye akaposti video akiwa Paris. Unaona? Yaani kwa maana kwamba sasa hivi yuko Paris, huko France, huko Ufaransa, na bila shaka ni kwenye kazi. Tanasha Donna karibia miaka miamini nchi nyingi sasa hivi tayari ameshazitembelea kwa sababu tu ya uchakalikaji. Anajikuta anatafuta huku na huku ili mradi tu aweze kupata riziki, kwa sababu anajua ana familia na hawezi ukamtegemea baba wa mtoto yuko mbali. Leo kesho baba hana, ama si kila kitu ambacho anakitoa baba. Pengine baba yeye anatoa pesa kwa mwezi mara moja ama baada ya miezi miwili ama nini, lakini vinaweza vikaisha hapo kati. Wewe utaplay vipi pati? Unaona? Wewe utaishi vipi? Kwa hiyo Tanasha Donna yani anajitahidi kuonyesha kwamba yeye si mtu ambaye anategemea zaidi kwa Diamond Platnumz. Diamond atamhudumia mtoto wake, lakini yeye mwenyewe binafsi Tanasha atajihudumia yeye mwenyewe na wala hamaindi wala nini. Yaani unajua moja kati ya maex ambao hawapewi support na Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna.
Shangaa siku ile ambapo Diamond aliposti ile posta ya ile event ya Zari White Party ambayo ilikuwa ikifanyika Uganda. Kasema du, jamani, mbona mambo yamekuwa hivi? Mbona hata siku moja hakuwahi kufanya hivi kwa Tanasha? Na Tanasha anafanya mziki, ingekuwa ni rahisi yeye kumpushi kama anavyompushi Zuchu hivi. Kwa nini hata siku moja basi Esma pale Mama Dangote wakasema hebu tumposti Tanasha? Siku ile kwenye birthday ya mtoto Diamond Platnumz aliposti ile picha ambayo Tanasha Donna na mtoto wake wamepiga picha pamoja, lakini Tanasha Donna akakatwa ili mradi tu aweze kupata picha ya Nasibu kama Nasibu, mtoto kama mtoto, mama akakatwa. Kwa hiyo jamani, watu wakawa wanasema jamani, kwani ungemposti mama pamoja na mtoto watu tusingeelewa kwamba ni kwa sababu ni birthday ya mtoto? Unafahamu? Yaani fanya mara moja moja pia kwa wazazi wenza waonekane na wao pia wana thamani. Hata huyo kwa Tanasha Donna asije akajikuta kama amekuzalia mtoto kwa bahati mbaya tu. Yaani tuseme ilikuwa hivyo, yani ilikuwa ni kama yani nikajipendekeza, unajua. Na sasa hivi yani Tanasha ashukuru Mungu ni kwamba amezaa mtoto ambaye anafanana na ile familia. Kila siku anasema iko kitu. Yani ashukuru Mungu ametoa kopi ya Diamond Platnumz. Ndicho kitu ambacho kimezidi kumuongezea credit, kwa sababu pia hakutoka vizuri. Na alivyotoka uliona kabisa alikuwa akimzungumzia hata Mama Dangote kwenye mitandao, ni shida ilikuwa ni mama mkwe na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa hivi ndo wanajileta leta kwa sababu Tanasha namna ambavyo mtoto yule anafanana, lakini pia hajawatendea ubaya. Ni sawa mlinitendea ubaya, lakini mkimhitaji mtoto wenu huyo hapo, mkitaka basic needs huyo hapo. Na kuna siku Tanasha alisema kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz ni baba bora, yani ni baba ambaye ana play part nzuri kwa mtoto wake, ni baba ambaye anamhudumia mtoto wake, ni baba ambaye hana shida. Na bondi pia unaiona hata akiwa mtoto pamoja na baba. Unaelewa? Kuna siku niliona hata Esma Platnumz alikuwa Insta story kule akiulizwa maswali na mashabiki. Kuna swali ambalo aliulizwa kuhusiana na Nasib Kichwa, unaona? Aliulizwa when is Tom Kaka coming to TZ? Yaani aliulizwa kwamba Tom Kaka ama Naseeb Junior ni lini atakuja TZ? Ni lini atakuja Bongo? Esma akasema sijajua, ila nimemisi sana Tom Kaka. Kwa hiyo anasema hajajua Tom Kaka ama Nasib mtoto wa Tanasha atakuja lini huku Bongo, lakini anasema amemisi. Na wote hii familia wanampenda sana yule mtoto. Sasa ndo watu wanaanza, kwa nini basi Diamond Platnumz asingemchukua hata huyu mtoto mmoja aweze kuishi naye kule? Ama ndo hivyo yani, Tanasha naye bado hajalifungukia hilo, bado anaona mtoto wake ni mdogo, kwa anahitaji malezi ya mama zaidi. Na Tanasha anajitahidi kweli kweli, si kwa habari ya imani, anamlea mtoto wake kiimani, na ndio maana hata kama alibadili dini kwa sababu ya Diamond Platnumz, lakini ameshindwa kurudi mara baada ya kuachana na mtu. Unafahamu, kuna wengine wanabadili dini kwa ajili ya mtu fulani, ama wanafanya maamuzi kwa ajili ya mtu fulani, ila wakiondoka kwenye maisha ya huyo mtu wanajirudi, wanarudisha tabia zao za zamani, kama kubadili dini, kurudi kwenye dini zao za zamani wanarudi. Lakini Tanasha Donna hakufanya hivyo kwa sababu anatamani mtoto wake akue kwenye imani ya Kiislamu, kwa maana kwamba baba yake ni Muislamu, kwa vyovyote vile ina maana atahitaji kuwa na misingi hiyo. Sasa kama mama akiwa Christian, kuna vitu gani ambavyo mtoto atavigaini kutoka kwake kama sio kumchanganya changanya, kwamba mama unaenda kanisani, mtoto mdogo huyo, kwa hiyo itabidi uende naye kanisani ama nini? Kwa hiyo akaamua kubaki huko huko kwenye Uislamu ili mradi aweze kumfundisha mtoto wake kwa karibu zaidi kile kitu ambacho hata yeye pia anakiamini na kukijua. Tanasha, unafahamu, ni sawa alibadili dini ukubwani, lakini alitumia juhudi, yani alimake effort sana kuhakikisha kwamba anajua issue zote kuhusiana na Uislamu. Ndio maana mpaka leo akianza kukuandikia hapo mambo ya Kiislamu mwenyewe utashangaa. Utasema pengine amezaliwa akiwa kwenye imani hiyo, lakini kumbe ni ukubwani kabisa, of course, yani ukubwani tayari kabisa. Unaelewa, lakini ndo hivyo bana, hayo yote ni kwa ajili ya mtoto wake. Hebu achilia komenti yako hapo juu ya namna ya Tanasha Donna anavyojaribu kuonyesha ukaribu kweli kweli na kutenga muda kwa ajili ya mtoto wake licha ya ubizi aliokuwa nao anasafiri, lakini hakikisha akirudi basi muda wote anakuwa na mtoto wake. Na kila kipindi ambacho anakuwa anasafiri Tanasha, mtoto anakuwa na misi sana. Sema tu ndo hivyo.